This is for entertainment purposes only. Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Hii boxing match itakuwa mbaya na imeanza kama jokes.
Looking for someone to fight with Gachau. I know you guys have been thinking it. I want someone to fight with Gachau.
A few moments later.
Hmm? Hii ni manyoa. Sekunde ngapi? Sekunde ngapi Oga Obinna? Sekunde ngapi? Nimetamani huyu kijana for the longest time. Huyu ni pee, huyu nakudho kama mtu mwenye nakudho baiskeli. Makudho uni yier. Yier. Nipe huyu kijana nakata ndege direct KQ. KQ. Nachukua ndege KQ direct. Nashuka 4th of July.
Ni poa sana kujiamini kama mwanaume. Sasa my message to mzee Oga Obinna and Fidel, challenge accepted.
Itakuwa ingine mwecheche. Alafu sasa hawa wasee wawili ni kama wako na kabeef ya kitambo. Unaona, mmoja ni kama aligongea manzi ya mwenzake. So sikiza hii story.
Gachau alianza kutrain Phil, kumtrain tu, lakini Phil akatoka akaenda Kisumu, unacheki. Ikafika a while bado Phil akarudi, bado wakaconnect. So Phil alirudi na kakwela fulani hapi hapo kwa hiyo nini. So kaza tu kutrain. Day moja Phil anakuja anapata Gachau ameinua kwela wake hivi. Ameka kinywero wapi? Hapa hivi kwa nini ana nini anailamba jo. Sasa Phil amejaa ngori. Phil anamuuliza kwa ni nini mbaya? Gachau Njoroge akakula Phil maviding. Toka unajua hiyo time Gachau alikuwa ametrain boxing vizuri, alikuwa fiti mkono na Phil bado ndio anaanza kuinua chuma, unacheki. Hiyo ngori ikaishi hapo. So Phil akarudi Kisumu akaenda kuendelea kuinua nini, kuinua tu chuma jo. Na bado alikuwa amejaa hiyo ngori. Unaona, sasa kulikuwa sijui na competition gani ya kwenda South Africa. Na hiyo time sijui akina Gachau ndio walikuwa wao wanajua kucheza na hii ngori. Unaona? Na hiyo time bado Phil sasa ameinua chuma sasa ako fiti. Usikii Gachau alicheza cheza sijui ni aje wakatoa Phil kwa hesabu. So Phil saizi amejaa ngori, unacheki venye amefura amejaa ngori, anasema lazima arudi Kenya ainue afunue funue morio. Amejaa ngori, amfunue ya kupita na kwela wake.